Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ni kukaribisha katika uwanja wa Mobi ambapo kulikuwa na mchezo kati ya Machomane dhidi ya Kipanga. Mchezo huo umemalizika kwa timu zote mbili kuweza kuondoka na pointi moja baada ya kutoka sare ya bila kufungana. Nimebahatika kuzungumza na kocha mkuu wa timu ya Machomane kutoka pale kisiwani Pemba. Labda kocha, mchezo kiujumla umeonaje kwa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mchezo wa pande zote mbili, kila timu ilikuwa inahitaji matokeo, lakini matokeo ndio yamekuja kama alivyokuja, kwa sababu mipango ya binadamu haiwezi kushinda kudra za Mwenyezi Mungu. Tunashukuru kwa matokeo na tunashukuru kwamba tumemaliza mechi, hatuna majeruhi makubwa.
Ndio. Kwa maana hiyo mchezo wa leo umeweza kuhitimisha ile ratiba ya msimu. Michezo 30 imeweza kukamilika. Jumla ya alama 36 mmeweza kufikisha, lakini alama hizo hazitoshi kuwabakisha katika ligi kuu ya Zanzibar, na ni wazi mmeweza kuteremka daraja. Labda unazungumziaje kiujumla na harakati zenu za kushuka daraja, labda mipango gani ya kuweza kuirejesha timu katika ligi kuu ya Zanzibar? Tunaona kwamba Machomane walikuwa vizuri, tunaweza tukasema kwamba imeweza kuwatesa vigogo ikiwemo KMKM, JKU, lakini wapi ambapo labda mmefeli?
Unajua hatujafeli, lakini Machomane ni timu changa, hata viongozi wao bado ni wachanga kwenye ligi kuu. Kwa kila kitu tunaendelea kujifunza. Kwa msimu huu tumejifunza vitu vingi, kwa hiyo tunarudi kucheza ligi ambayo tunastahili kucheza na tutapambana, tutarudi tena. Watu wazidi kutuombea tu, tutarudi.
Swali la mwisho labda nikuulize, tumeona kwamba vilabu vingi ambavyo vinashuka ni kutoka kisiwani Pemba. Labda kuna changamoto gani ambazo zinaikumba timu za Pemba, ambapo tumeona timu takribani 6 zote zinatoka kisiwani Pemba na kuna hatihati ya zote kuweza kushuka daraja?
Kusema kweli timu za Pemba tayari zote zimeshashuka, lakini changamoto kubwa tulionayo, waamuzi wanatuangusha, na vilabu vya Pemba always vitaendelea kufeli kwa sababu ya waamuzi, mipango mingi ya nje ya uwanja. Tunashangaa kwa nini taasisi za kupambana na rushwa hazifiki viwanjani kuangalia mazingira kama haya, lakini changamoto tulionao kubwa ni kwenye uamuzi na kila mtu anashuhudia, na ndio maana tulipokuja hapa at least, kwa sababu kuna macho wengi ya watu, mechi zinaonyeshwa live, kidogo wanakuwa na aibu aibu, tunapata matokeo katika mazingira haya magumu. Nikwambie tu ndugu mwandishi, kama utaamini, timu yangu kambini tangu jana hakuna hata mmoja aliyokula, kusema kama kambi imepika. Watu wanapambana, kwa mwenye pesa anatumia, aliokuwa hana anadoea kwa mwenzie. Kwa changamoto ni kubwa, hata mipango ya chama cha soka tulikuwa na changamoto nyingi kwa msimu huu, lakini all in all tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo ambapo tunastahiki na tumekubali matokeo.
Swali la ziada, labda unahisi kipi ambapo kinachangiwa na ZFF kuweza tuseme kwamba kuwa na uongozi ambao haupo vizuri katika kukidhi mahitaji ya vilabu?
Mimi siamini kama ZFF hakuna viongozi wazuri, isipokuwa changamoto tulionayo ni sponsorship, masuala ya kifedha ni masuala kwa dunia nzima ni changamoto kubwa, lakini yote kwa yote ZFF wanapambana kwa nafasi yao na vilabu vinapambana kwa nafasi yao, lengo kupeleka mpira mbele, lakini kuna mazingira ambayo always hatuwezi kusogea mbele kwa sababu mipango ya nje ya uwanja ni mingi.
Lakini kocha, umesema kwamba hadi jana timu imeweza kukosa yale mahitaji, ukizungumzia kula, na ni swali ambalo kwa namna moja au nyingine iweze kusimamiwa na ZFF.
Kweli nimesema kwamba wachezaji wamekosa chakula, lakini ZFF kwa nafasi yao wamepambana, wametupa kutokana na uwezo wao walionao. Hatukuwa na sababu ya kuwaforce kuambia kwamba watupe kitu ambacho hawana. Tumepokea alichotupa, lakini mazingira ndio yamekuwa hivyo na tumemaliza ligi katika staili hiyo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni kocha mkuu wa timu ya Machomane kutoka pale kisiwani Pemba, ambapo alikuwa anazungumzia mchezo wa leo, lakini pia akizungumzia na hatma yao ya kushuka daraja baada ya leo rasmi kuweza kukamilisha ratiba ya michezo yao 30. Lakini bado nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza mtazamaji wa Nyanga Sport TV. Nimesogeza maiki yangu kwa kocha mkuu wa timu ya Kipanga Majeshi hawa, na naona kwamba ameweza juhudi zake kuweza kufanikiwa kuwabakisha Majeshi katika vita baada ya alama 39 kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kusalia ligi kuu ya Zanzibar. Labda kocha, tuanze na mchezo kiujumla, leo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mkali na ulikuwa una msisimko mkubwa kwa sababu kila timu ilikuwa ina mahitaji, na kwa kweli tulikuwa kama ni fainali. Machomane ni timu nzuri na tunaiheshimu kwa sababu raundi ya kwanza ilitufunga. Kwa hiyo tukaingia na tahadhari sana, na tahadhari yetu ilikuwa lazima tutoke na lengo japo la pointi moja ama tushinde, lakini tusiruhusu kufungwa kwa sababu itatuweka katika hali ngumu ya ligi.
Tumeona kwamba ligi ilikuwa ina mikiki mikiki sana huku mwishoni, na hasa timu ambazo zilikuwa zina hatihati ya kushuka daraja. Timu yako Kipanga FC ikiwa ni miongoni mwao wa timu ambazo zilikuwa zinapambana kuweza kujinusuru kuweza kusalia katika ligi kuu ya Zanzibar. Labda unahisi kipi ambacho kwa namna moja ama nyingine kimeweza kuwapa jitihada au kimeweza kuwasogeza mbele kupambana na hatimaye timu kuweza kusalia katika ligi kuu ya Zanzibar?
Jitihada kubwa kwanza tulikuwa tuna malengo. Kama utakumbuka sisi tulishuka mwaka juzi. Tulikuwa kwenye Premier tukashuka, lakini tukapanda katika kanda tukiwa mabingwa kabisa. Na tulivyopanda tu tukasema lengo letu kubwa sasa tuhakikishe tuna maintain uwezo wetu wa kubaki kwenye ligi. Yaani tunatoa nguvu zetu zote, tunatoa akili zetu zote tubaki kwenye ligi. Kwa sababu ligi ya kushuka timu 6 kwenye timu 16 ni ligi ngumu na ligi ambayo inahitaji nguvu ya ziada ili ubaki. Kwa sababu timu zilizoshuka ni nyingi sana, timu 6. Kwa hiyo utaona wazi kujitolea, kushikamana, kujituma bila ya kuchoka ndipo sababu ya kufanikiwa hivi ulivyotuona leo tumebaki kwenye ligi.
Nikushukuru sana kocha.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni kocha mkuu wa Kipanga FC ambapo alizungumzia mchezo wa leo, lakini pia kuzungumzia juhudi, mbinu pamoja na jitihada zao kuweza kusalia katika ligi kuu ya Zanzibar, na ambapo hilo kwa upande fulani wameweza kufanikiwa. Na nikwambie kwamba sina la ziada katika uwanja wa Maubi kati ya mchezo wa Kipanga FC dhidi ya Machomane uliomalizika kwa sare ya bila kufungana. Mimi ni Saka Mohamed, nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khuthir. Asante kwa kuwa nasi.